Kwa mara nyingine tena tamasha za bahari zimeanza kwa msisimuko na kishindo kikubwa cha kuhifadhi mazingira ya bahari, ambapo ni wajibu wa kila mmoja. Katika toleo la 4 mwaka huu, watoto wamepewa nafasi na kipaumbele kushiriki katika juhudi za kulinda bahari dhidi ya uchafuzi wa plastiki. Fatma Bugu alihudhuria na akaandaa taarifa hii.
Kutoka darasani hadi ufukweni, takriban wanafunzi 100 kutoka shule za umma na za binafsi walishiriki katika tamasha la kuhifadhi mazingira eneo la Nyali Cinemax Mombasa na kupata elimu ya mazingira, wakihamasishwa kuhusu hatari zilizopo. Walionyeshwa video za kuelimisha kuhusu uharibifu wa mazingira ya baharini, plastiki, matumbao yanayokufa na viumbe vilioko hatarini pamoja na njia wanazoweza kutumia kuzuia uharibifu huo.
Today we are celebrating the ocean. We are opening the fourth edition of the Mombasa Ocean Festival. The objective of the festival, is to sensitize the community about the importance of protecting the ocean.
Hata hivyo, uchafuzi wa plastiki bado umesalia kuwa changamoto kuu.
Since the beginning of the festival, our main target was the schools. So we work with the teachers, with Wildlife Clubs of Kenya. We work with them, we go to public schools, private schools, to do those activities and to connect, protecting the ocean, it's connecting scientists, connecting decision makers, connecting also children to work together on the same goal.
Because it's the students that have to get that awareness in their heads, and they are the ones who will teach their parents and their families what to do.
Wataalam wakisisitiza kuwa sheria zilizopo lazima zitekelezwe ipasavyo ili kuleta mabadiliko ya kweli. Tamasha hili halilengi kusherehekea uzuri wa bahari tu, bali linalenga kuweka msisitizo kuwa wakati wa kuchukua hatua ni sasa.
Pia kuna umuhimu wa kuenforce, yani kuhakikisha kwamba zile sheria zinafuatwa na wale ambao wanakiuka zile sheria wanakamatwa, wanashtakiwa. Ni jukumu letu sisi kwamba tuwe tuna ile elimu.
Sote ni wito wa kufanya hivyo, na pia tutapunguza madhara mengi, kwa sababu sote tunategemea bahari, na kama tunategemea bahari, na maana tunategemea samaki, na samaki wanapokuwa wanakula hizo plastiki, alafu inatokea pia sisi tumewavua wale samaki tumewakula sisi pia, inatokea kwamba sisi ndio tumekula plastiki.
Aidha, wakazi wamehimizwa kupanda mikoko, mimea inayosaidia kupambana na mmomonyoko wa ardhi na mabadiliko ya tabia nchi.
Let us stop pollution in our beaches. Let us ensure that the ecosystem, the breeding grounds of our fish are safe for sustainable livelihoods and also building resilience to climate change.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.